Kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa The World News, katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, naitwa Damu Hussein. Urusi imepeleka wanajeshi wake huko Equatorial Guinea kwa ajili ya kumlinda rais wa taifa hilo pamoja na familia yake. Hata hivyo, Urusi inadaiwa kwamba imepeleka wanajeshi karibia 200 kwa ajili ya kumlinda rais wa Guinea ya Ikweta yenye utajiri wa mafuta Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, ambaye amedumisha uhusiano mkubwa na Moscow. Kati ya wakufunzi hao 100 ama 200 wa Urusi wanasemekana kufanya kazi na walinzi wasomi wenye jukumu la kumlinda rais na familia ya kwanza ya rais. Reuters imeripoti siku ya Jumanne ikinukuu vyanzo ambavyo havikutajwa. Watu hao wameonekana katika mji mkuu wa Malabo na Bata, mji wa pili nchini humo. Ripoti za wanajeshi wa Urusi waliotumwa nchini humo kwa mara ya kwanza ziliibuka mwezi wa Agosti. Hata hivyo, mnamo Septemba, Nguema alitembelea Moscow na kuhudhuria kongamano la kimataifa la wiki ya nishati ya Urusi. Urusi iliongeza uhusiano wa kijeshi na nchi za Kiafrika na kupeleka washauri na wanajeshi katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, Msumbiji, Mali, Niger pamoja na Burkina Faso. Nchi tatu za Sahel zinakabiliwa na uasi wa wanamgambo wa Kiislamu, zimegeukia Moscow kwa usaidizi na kuwatimua wanajeshi wa Ufaransa pamoja na Marekani. Hata hivyo, Urusi inadaiwa kwamba wakati huu imezidi kukita mizizi katika bara la Afrika na kutengeneza ushirika zaidi katika nchi za Afrika. Ripoti za vyombo vya habari zinasema kwamba Warusi wanafundisha wanajeshi waandamizi katika miji mikuu miwili ya nchi hiyo, katika mji wa Malabo pamoja na Bata. Urusi ambayo imekuwa ikitaka kupata ushawishi zaidi barani Afrika katika miaka ya hivi karibuni imetuma maelfu ya wanajeshi kutoka katika makundi ya wapiganaji katika maeneo ya Afrika Magharibi na Afrika ya Kati ili kulinda utawala wa kijeshi na wasaidizi kupambana na waasi. Shirika la habari la Reuters limenukuu vyanzo vikisema kwamba Warusi kati ya 100 na 200 wanakaribia kufika katika kipindi cha miezi miwili iliyopita huko katika nchi ya Guinea ya Ikweta. Ilisema kuwa baadhi yao wana uwezekano wa kuwa sehemu ya vikosi vya Afrika, lakini pia katika kikosi cha kijeshi kilichojulikana hapo awali kama Wagner kabla ya kubadilishwa jina na kuwa chini ya udhibiti wa kijeshi la Urusi. Siku ya Jumatano, Tutu Alicante, mwanaharakati wa haki za binadamu mwenye makao yake nchini Marekani kutoka Guinea ya Ikweta, aliliambia shirika la habari la utangazaji la serikali ya Marekani VOA kwamba madai ya kuwepo kijeshi nchini humo yanaweza kudhoofisha maslahi ya kijiografia ya Marekani. Alisema kuwa Urusi bila shaka inaimarisha misuli yake ya kijeshi na kiuchumi kupitia uwepo wa wanajeshi nchini humo. Marekani katika siku za nyuma imekuwa na uwekezaji ikiwa ni pamoja na katika sekta ya nishati ya nchi hiyo, lakini maslahi yake yamepungua. Baadhi ya nchi za Kiafrika ambazo zimekuwa na mapinduzi katika miaka hivi karibuni zimejitenga na washirika wa jadi wa Magharibi kama vile Ufaransa, zikishutumu kwa kutofanya vya kutosha kukomesha uasi na wanajihadi, huku zikitafuta uhusiano wa karibu na Urusi. Hata hivyo, zimedai kuwa nchi hizo zimekuwa zikinyonya mataifa hayo kwa kuchukua madini pamoja na mambo mengine katika mataifa hayo. Burkina Faso pia ni moja kati ya mataifa ya Afrika ambapo Urusi inaongeza shughuli zake ili kupata ushawishi. Hata hivyo, inaonyesha kwamba Urusi inatumia vyombo vya habari na tamaduni kuvutia waandishi wa habari wa Kiafrika, watu maarufu mitandaoni na wanafunzi, huku pia ikitumia habari za kuzungumzia ushawishi wake katika Afrika. Matukio hayo yanasimamiwa na Africa Initiative, moja kati ya shirika jipya la vyombo vya habari la Urusi ambalo linajitambulisha kama daraja la habari kati ya Urusi na Afrika. Lilianzishwa kutoka katika kikundi cha Wagner na inaaminika lina uhusiano na mashirika ya usalama ya Urusi. Hata hivyo, shirika hilo linadaiwa kwamba limesajiliwa mwezi Septemba mwaka 2023, mwezi mmoja kabla ya kiongozi wa Wagner Yevgeny Prigozhin kufariki katika ajali ya ndege. African Initiative imewaleta wafanyakazi wa zamani kutoka Wagner iliyovunjwa. Shughuli zake ziko hasa katika nchi tatu zinazosimamiwa na jeshi la Mali, Niger pamoja na Burkina Faso. Hata hivyo, kufuatia mapinduzi ya mataifa hayo ya Afrika Magharibi yamejitenga na washirika wa Magharibi na kwamba wakati huu yanafurahishwa na namna yanavyofanya kazi pamoja na Urusi. Mtazamaji wa The World News, wakati huu Urusi bado inaendelea na ushawishi wake katika bara la Afrika na nchi nyingi zinavutiwa na Urusi ya Rais Vladimir Putin. Na wakati huu baadhi ya mataifa ya Afrika yanahitaji hata kujiunga na muungano wa BRICS ambao Urusi ni moja kati ya wanachama waanzilishi.
Basi na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News.